Zenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Urusi yachukua maeneo mawili mapya Ukraine. Zaidi ya watu 1,000 wameandamana kwa kuogelea mtoni Spree licha ya marufuku ya kuogelea iliyoanza miaka 100 iliyopita. Waziri wa Israel atangaza mipango ya makazi kuzuia kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Putin asifu juhudi za dhati za Trump kumaliza vita nchini Ukraine. Marekani yaonya juu ya ushuru tena kwa India ikiwa mazungumzo ya Trump Putin yatashindikana. Putin lazima athibitishe anachukulia mazungumzo ya amani kwa uzito mkubwa, asema Starmer. Ni madai hayo ya uongo, dharau, kashfa na uchochezi. Mkewe Donald Trump, Melania Trump, atishia kumshtaki Hunter Biden mwanawe Joe Biden, rais wa zamani wa Marekani, kuhusiana na madai ya Epstein. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Katika mkutano wa maafisa, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema anakaribisha juhudi za dhati za Donald Trump, rais wa Marekani, kumaliza vita vya Ukraine. Shirika la habari la TASS la Urusi limeripoti Putin akisema aliitisha mkutano huo kueleza tukio, hatua ipi na utawala wa sasa wa Marekani. Putin anaelezea kusifu Marekani kwa juhudi zake za dhati kusitisha mapigano, mgogoro na kufikia makubaliano ambayo yana maslahi kwa pande zote zinazohusika katika mzozo. Waziri wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt amezungumza na Fox News kuhusu mkutano wa kilele cha Marekani na Urusi utakaofanyika kesho huko Alaska. Amesema Trump atatumia njia zote kumaliza vita, kujaribu kubadilishana vita hivi kwa azimio la amani, na kwamba majadiliano kati ya Donald Trump na Vladimir Putin yatajumuisha mkutano wa moja kwa moja, chakula cha chamcha na wajumbe wa pande zote mbili na mkutano wa waandishi wa habari. Rais ana njia nyingi anazoweza kutumia, akasema Leavitt. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent ameonya kuwa Washington inaweza kuongeza ushuru wa pili kwa India. Amesema uamuzi huo utategemea matokeo ya mkutano wa Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska siku ya Ijumaa. Mapema mwezi huu Trump ameweka ushuru wa asilimia 25 kwa India kama adhabu kuu ya ushuru wa awali ya 25% kwa ununuzi wa mafuta na silaha kutoka Urusi. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer imetoa taarifa baada ya kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mapema leo. Taarifa hiyo imesema kuwa hakuna fursa ya kupiga hatua katika mkutano wa kilele cha jimboni Alaska, ili mradi tu Putin achukue hatua kudhibiti na kuchukulia mazungumzo ya amani kwa uzito mkubwa. Taarifa hiyo iliongeza kuwa viongozi wa hao wawili walikubaliana kumekuwa na hisia ya umoja na azimio kubwa la kufikia amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine baada ya viongozi wa Ulaya kufanya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump hapo jana. Zelensky na Starmer watawasiliana kwa karibu siku zijazo, taarifa hiyo imesema. Waziri wa fedha wa mrengo wa kulia wa Israel Bezalel Smotrich amesema kuwa ataidhinisha mipango ya kujenga zaidi ya nyumba 3,000 katika mradi wa makazi wenye utata katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, hatua inayosema itazuia kuundwa kwa taifa la Palestina. Mradi unaoitwa E1 kati ya Jerusalem na makazi ya Maale Adumin umesitishwa kwa miongo kadhaa huku ukiwa na upinzani mkali kimataifa. Kujenga makazi eneo la kutatenga kabisa Ukingo wa Magharibi kutoka kwa Jerusalem Mashariki inayokaliwa na mabavu kwa kutatiza kwa kiasi kikubwa mshikamano kwa eneo hilo. Makazi hayo yanachukuliwa kuwa haramu chini ya sheria ya kimataifa ingawa Israel inapinga hilo. Masuala haya ni miongoni mwa masuala yenye utata kati ya Israel na Wapalestina. Walowezi wapatao 700,000 wanaishi katika takribani makazi 160 katika Ukingo wa Magharibi mwa Jerusalem Mashariki, kulingana na kundi la Israeli linalopinga makazi ya Peace Now, ardhi ya Wapalestina wanaotafuta taifa huru la baadaye. Ujenzi wa nyumba 3401 katika eneo la E1 umesitishwa kwa miaka 20. Kuendeleza eneo hilo kumeonekana kwa muda mrefu kama kuzuia kuanzishwa kwa taifa la Palestina kwa sababu ya eneo lake kimkakati la kutenganisha maeneo ya kusini mwa Jerusalem kutoka yale ya kaskazini, kuzuia eneo la miji ya Palestina na kuunganisha Ramallah, Jerusalem Mashariki na Bethlehem. Tangu shambulio la Hamas dhidi ya Israeli tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, shinikizo la Israeli dhidi ya Wapalestina wa Ukingo wa Magharibi limeongezeka kwa kasi na kusemekana kuwa ni hatua halali za kiusalama. Idadi kubwa ya jumuiya ya kimataifa inachukulia makazi yao kuwa haramu chini ya sheria ya kimataifa, msimamo unaoungwa mkono na maoni ya ushauri wa mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ mwaka jana. Mke wa rais wa Marekani Donald Trump, Melania Trump, ametishia kumshtaki Hunter Biden, mwanawe rais wa zamani wa taifa hilo Joe Biden, kwa zaidi ya hayo na kudai iwapo hataweza kuomba msamaha atalipa fidia ya dola bilioni 1 baada ya kudai kuwa alitambulishwa na mumewe na mhalifu wa kingono Jeffrey Epstein. Mawakili wanaofanya kazi kwa niaba mke wa rais ambaye aliolewa na rais wa Marekani Donald Trump mwaka wa 2005 wameelezea madai hayo kuwa ya uongo, dharau, kashfa na uchochezi. Biden ambaye ni mtoto wa zamani ama ni mtoto wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden alitoa maoni hayo wakati wa mahojiano mapema mwezi huu ambapo aliukosoa vikali uhusiano wa zamani wa rais huyo na Epstein. Donald Trump alikuwa rafiki wa Epstein, lakini amesema wawili hao walitofautiana mwanzoni mwa mwaka 2000 kwa sababu ya mfadhili huyo alikuwa amewawinda kiharamu wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi kwenye saluni ya urembo ya spa katika klabu ya gofu ya Trump kule maeneo ya Florida. Barua kutoka kwa wakili wa mke wa rais na iliyotumwa kwa wakili wa Hunter Biden inamtaka abadilishe madai hayo na kuomba radhi au atachukuliwa hatua ya kisheria kwa fidia ya zaidi ya dola bilioni 1. Inasemekana kuwa mke wa rais amepata madhara makubwa ya kifedha na sifa na kwa sababu ya madai aliyoyarudia. Viongozi wa Ulaya matumaini makubwa baada ya kufanya mkutano wa kawaida na Donald Trump siku ya Jumatano, siku mbili tu kabla ya kukutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin huko jimboni Alaska kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Trump aliripotiwa kuwafahamisha viongozi hao wa Ulaya kwamba lengo lake la mkutano huo ni kupata usitishwaji wa mapigano kati ya Moscow na Kiev. Pia alikubali kwamba masuala ya maeneo yanapaswa kuamuliwa na kuhusishwa na Volodymyr Zelensky na kuwa sehemu ya mpango huo, kwa mujibu wa Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa.
Kuzungumza na Trump kumewapa Zelensky fursa ya kufafanua nia yake na kuipa Ulaya nafasi ya kueleza matarajio yao, Macron amesema. Trump na makamu rais wa taifa la Marekani JD Vance walizungumza na viongozi wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Finland, Poland pamoja na mkuu wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na mkuu wa NATO Mark Rutte. Ulaya imetengwa katika mkutano wa kilele unaoandaliwa kwa haraka huko Alaska, na simu yao Jumatano ilikuwa jaribio la mwisho la kuweka maslahi ya Ukraine na usalama wa bara hilo mbele ya mawazo ya Trump. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Wakati huu basi, moja kwa moja tunaungana na washirika wetu DW kwa habari zaidi, na tunaanza na Grace Kabogo ambaye anazungumzia masuala ya Israel, ambapo ni taarifa kutokea maeneo ya Mashariki ya Kati. Grace Kabogo.
We condemn completely what's
Tunalaani kabisa kile ambacho Waisrael wanapanga kufanya kwa ujenzi mpya wa makazi na Ukingo wa Magharibi. Makazi yote yanajengwa kinyume cha sheria, kinyume na makubaliano ya tangu Oslo. Haya ni maamuzi na mapendekezo haramu, na tuna matumaini kwamba ulimwengu wa kimataifa hautoruhusu kamwe Israel kulazimisha sheria zake katika ardhi ya Palestina.
laws on the Palestinian land.
Mamlaka ya Palestina, washirika na makundi ya wanaharakati wameulaani mpango huo na kuuita kuwa ni kinyume cha sheria. Wamesema kugawanyika kwa maeneo hayo kutasambaratisha mipango yoyote ya amani inayoungwa mkono kimataifa katika ukanda huo. Mwaka 2012 Israel ilisitisha mpango wa ujenzi wa makazi katika eneo la Maale Adumim na tena baada ya kufufua mwaka 2020 kwa sababu ya pingamizi kutoka kwa Marekani, washirika wa Ulaya na mataifa mengine yenye nguvu ambayo yaliuchukulia mradi huo kama kitisho kwa makubaliano yoyote ya baadaye ya amani na Wapalestina. Katika hatua nyingine, misaada ya kiutu imeendelea kudondoshwa leo huko Gaza, wakati ambapo mashirika 100 yasiyo ya kiserikali yakiishutumu serikali ya Israel kwa kuwazuia kuingiza misaada Gaza. Aidha, maafisa wa hospitali wameripoti kuhusu vifo zaidi vilivyotokana na mashambulizi ya anga ya Israel na kuongezeka kwa idadi ya watu wenye utapiamlo. Kuongezeka kwa vizuizi vya kuingiza misaada katika ukanda wa Gaza na hali mbaya zaidi ya kibinadamu katika ukanda huo umetajwa na nchi kadhaa kama sababu katika hatua zao za kulitambua taifa la Palestina kuwa dola kamili. Huku hayo yakijiri, mkuu wa shirika la ujasusi la Israel Mossad David Barnea anaizuru Qatar katika juhudi za kuyafufua mazungumzo ya amani ya Gaza. Maafisa wawili wa Israel wamesema leo kuwa ziara hiyo inafuatia kuripotiwa kwa shauku ya Hamas ya kurejea kwa haraka kwenye mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza, wakati wa mkutano na mkuu wa shirika la kijasusi la Misri mjini Cairo. Wakati huo huo, watu kadhaa wameuawa baada ya Israel kuanzisha shambulizi dhidi ya makazi ya raia katika eneo la Zaitun kusini mashariki mwa mji wa Gaza. Shirika la utangazaji la nchi za Kiarabu ASBU limetangaza kuwa majengo ya makazi na raia waliokuwa wamekusanyika pia walishambuliwa katika mji wa Deir al-Balah katikati mwa ukanda wa Gaza.
Ni taarifa.
Asante sana. Ni taarifa ambayo hapo inaletwa kwako hapo ambapo ni maeneo ya Gaza ambapo na Kabogo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wameelezea kuwa wana dhamira thabiti ya kufanikisha malengo yao licha ya changamoto na vikwazo vinavyomkabili katika mazungumzo yao hivi karibuni. Lilian Mtono wa DW na taarifa zaidi.
Volodymyr Zelensky ofisini kwake huko mtaa wa Downing mjini London, katika kile kinachoonekana kama ishara ya Uingereza kuiunga mkono Kiev siku moja kabla ya mkutano huo muhimu kati ya Marekani na Urusi huko Alaska. Zelensky anazuru mji huo mkuu wa Uingereza siku moja baada ya kushiriki kwenye mkutano kwa njia ya mtandao huko mjini Berlin, Ujerumani, pamoja na rais wa Marekani Donald Trump na viongozi wa baadhi ya mataifa ya Ulaya. Viongozi hao wa Ulaya pamoja na Zelensky wana mashaka kwamba mazungumzo hayo ya kilele yatakayowakutanisha viongozi hao wawili yatawatenga sio wao tu, bali pia maslahi yao, na kwa maana hiyo yataipendelea Urusi na kuweka hatarini mustakabali wa usalama wa Ulaya na Ukraine yenyewe. Kulingana na ikulu ya Kremlin hii leo, mkutano huo wa Putin na Trump utaanza majira ya saa 5 za asubuhi kwa saa za eneo hilo. Mshauri wa sera za kigeni Yuri Ushakov amewaambia waandishi wa habari kwamba Putin na Trump watakutana kwanza kwa mazungumzo ya ana kwa ana na kufuatiwa na mkutano kati ya wajumbe wa pande hizo mbili na kisha mazungumzo yataendelea kwenye staftahi ya kikazi. Putin mapema leo alifanya mkutano na maafisa wa ngazi za juu wa serikali na maafisa wa usalama kuhusiana na mkutano huo. Kwenye video iliyochapishwa na Kremlin, kiongozi huyo ameisifu serikali ya Trump kwa jitihada zake za kumaliza mzozo huu kwa amani.
Ningependa kuwashirikisha mahali tulipo hivi sasa na serikali ya Marekani, na kama kila mtu anavyojua vizuri, inafanya kwa maoni yangu juhudi kubwa na za dhati za kusitisha uhasama, kumaliza mgogoro na kufikia makubaliano yatakayonufaisha pande zote mbili kwenye mzozo huo.
Putin pia alipendekeza kwamba wanaweza kufikia makubaliano na Marekani juu ya udhibiti wa silaha za nyuklia. Mjini Kiev, taarifa zinasema Ukraine na Urusi zimefanya mabadilishano mengine ya wafungwa, hii ikiwa ni kulingana na Rais Zelensky. Kiongozi huyo ameushukuru Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kusaidia kuratibu awamu hii ya mabadilishano ambayo ni ya 67 tangu kuanza kwa vita hivyo. Kiev imesema wanajeshi wake 33 na raia 51 walirudishwa nyumbani. Urusi pia imethibitisha kuwapokea wanajeshi wake na kulingana na Wizara ya Ulinzi, wafungwa 84 wamerejea.
Haya ndio masuala ambayo tutakuwa nafuatilia kwa kina katika hatua kufahamu ni kipi kitajiri kwenye mkutano ambao unafanyika jimboni Alaska. Jioni hii wawakilishi wa mataifa mbalimbali wanashiriki mkutano muhimu wa kutafuta mkataba wa kimataifa wa kukubali kukabili uchafuzi wa plastiki. Msikilizaji, mazungumzo hayo yanafanyika Geneva, Uswizi, na yamekuwa na changamoto kubwa ya kutoelewana huku muda wa kuafikiana ukizidi kuyoyoma. Na diplomasia Luis Vayasa Valdivieso amesisitiza kuwa uchafuzi wa plastiki ni tishio kubwa kwa mazingira ya afya ya binadamu. Tupokee mahojiano haya.
Taifa. Sasa haya maamuzi yalikuwa ni kwamba uundwe mkataba wenye mamlaka ya kisheria juu ya kudhibiti uchafuzi unaotokana na plastiki. Kwa ajenda kubwa ambayo Tanzania inasukuma ni hiyo ambayo ndio ajenda ya dunia. Ndani mwake kuna viajenda vidogo vidogo. Tunasukuma pia ajenda ya kwamba kuwe na namna fulani ambavyo wale wanaotengeneza plastiki nyingi, wanaozalisha taka nyingi, waweze kusaidia pia wale ambao wazalishi sana lakini wanadhurika na madhara ya plastiki, kuwepo kwa mfuko au kuwepo kwa fursa za kuweza kuandaa miradi ya kuzuia au kupambana na uchafuzi wa plastiki.
Mkutano unaendelea, kuna uhakika wa dunia, ulimwengu kupata mkataba huu leo?
Tangu wiki imeanza hapo, wataalamu wako bize usiku na mchana kuandaa yale ambayo yanakubalika kwa watu wote. Jana usiku tulipata ile rasimu ya kwanza ambayo ilikuwa na mambo mengi yanayoonekana kwamba tumekubaliana. Kuna karibu articles 33, na katika hayo mambo mengi yamekubalika, ila baada ya kutoka hiyo rasimu ikarudishwa tena sasa kwa wataalamu. Tangu asubuhi ilikuwa tuanze saa 9, lakini inabidi tuahirishe mpaka saa 12 jioni ili tukutane wote. Wataalamu wameendelea kuangalia kuboresha vile vipengele ambavyo bado hatujakubaliana na vile ambavyo vimekubalika, ili jioni ya leo sasa tutoke na mkataba. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana tukatoka na kitu ambacho kimenyooka leo.
Vipengele gani ambavyo kidogo vinavuta ni kuvute?
Sasa wataalamu si ndio kazini sasa hivi wanajadili kikanda na kwa nchi. Leo jioni ndio tutajua kwamba sasa vipengele gani ambavyo vimeshindikana, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kama vile kuanzia juzi na leo mambo yamebadilika sana. Jana kulikuwa na wasiwasi mkubwa kuliko leo kwamba mkataba hautatoka, lakini leo kuna matumaini makubwa kwa sababu vipengele vingi vimenyooshwa. Kwa hiyo siwezi kwenda ndani kueleza kipengele kimoja kimoja, lakini kwa ujumla wake ni kwamba tunaelekea katika makubaliano.
Matakwa ya Tanzania, matakwa ya Afrika kwa mataifa yameridhiwa, yamo katika mkataba huu utarajiwa?
Kwa kiasi kikubwa yamo, kwa sababu Afrika ilikuwa inaongelea mambo kama matatu makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba Afrika inazalisha kwa kiasi kidogo sana taka za plastiki, lakini kutokana na jiografia Afrika inapokea taka nyingi za plastiki kutoka mataifa mengine, Tanzania ikiwa mojawapo. Wewe Sudi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, unajua kwamba ukipita Bichi zetu kule utakutana na taka ambazo nyingine hazijatoka kabisa Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wanataka jambo hilo litambulike. Hilo jambo linatambulika kwenye mkataba. Na ili kuonyesha kwamba linatambulika, mkataba unazungumzia kuwepo na mfuko ambao utatoa ufadhili kwa ajili ya kutengeneza miradi ya kuzuia na kupambana na uchafuzi unaotokana na taka za plastiki. Lakini pia mkataba unatambua kwamba kuna haja ya kuwa na uhaulishaji wa teknolojia, technology transfer, kutoka katika nchi zilizoendelea kwenda kwenye nchi ambazo zinaendelea ili kuwapa uwezo wa kuweza kudhibiti taka. Lakini pia mkataba unataja pia kwamba katika kudesign vifaa vya plastiki, kufanya ule uchumi rejelezeshi, wasema cyclic economy, nchi ambazo bado ziko katika uchumi mdogo zisaidiwe katika hayo. Na naona hivyo vipengele nimeviona katika mkataba vinasomeka. Kwa hiyo ni kama vile ajenda ya Afrika kwa kiasi kubwa sana imesikika.
Hapo hivi mahojiano amekuwa akiongozwa na Sudi Mnette, masuala ya kidiplomasia hayo na masuala ya uchafuzi wa plastiki na tishio kubwa kwa mazingira ya afya ya binadamu. Wakati kukiwa na mjadala mseto kuhusu ipi mipaka halali ya mabara iliyochorwa tangu karne ya 16, Umoja wa Afrika umekoleza joto katika mjadala huo baada ya kupinga matumizi ya ramani iliyopo kwa madai inapotosha kuhusu ukubwa wa bara la Afrika na kufinya ukubwa wake na hivyo bara hilo kupoteza baadhi ya maeneo yake. Ramani hiyo imekuwa ikitumika kwa ajili ya utambuzi wa mipaka ya mabara kabla ya kufanyiwa marekebisho mwaka 2018 yaliyobatizwa jina la Dunia Sawa. Doto Bulendu wa DW anaripoti akiwa Mwanza, Tanzania.
Shirika la habari la Reuters kuwa ramani hiyo inapotosha kuhusu bara la Afrika kwa kudai Afrika ilikuwa eneo la pembezoni licha ya kuwa ya pili kwa ukubwa duniani lenye mataifa 54 na watu zaidi ya bilioni 1, hatua ambayo imeathiri usahihi wa taarifa kupitia vyombo vya habari, mitaala ya elimu pamoja na utungwaji wa sera. Haddad ameongeza kuwa lengo la Umoja wa Afrika ni kuidhinisha kampeni hiyo ya kurudisha nafasi halali ya Afrika kimataifa, huku kukiwa na ongezeko la wito wa kulipwa fidia kwa ukoloni na biashara ya utumwa barani Afrika. Mseto wa mawazo juu ya ukweli wa ukubwa wa bara la Afrika katika siku za hivi karibuni umeongezewa nguvu na makundi ya utetezi wa Afrika yajulikanayo kama No Filter na Lila Talk Up Africa, yaliyoibua shinikizo la kuyataka mashirika ya kimataifa kupitia upya makadirio ya mwaka 2018 maarufu kama Dunia Sawa, ili kuupata ukweli kuhusu ukubwa wa bara la Afrika, huku mkurugenzi mtendaji wa Africa No Filter Moki Mukura akisema ni hatari kuacha taarifa potofu kuhusu ukubwa wa bara la Afrika kuwa taarifa rasmi.
Is that when you're dealing with something that is much bigger than it is,
Unaposhughulikia jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko ilivyo, moja kwa moja sera zako kuelekea hilo zinaathiriwa kwa sababu unaiweka kwenye taarifa zisizo sahihi.
on incorrect information.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa kundi la Speak Up Africa Fara Ndiaye amesema matumizi ya ramani hii iliyochorwa na mwanasayansi Gerardus Mercator mnamo mwaka 1569 yanaathiri utambulisho na heshima wa Afrika, hasa watoto ambao wanaweza kukutana nayo mapema shuleni. Makadirio ya ramani hii bado yanatumika shuleni pamoja na makampuni ya teknolojia katika kipindi ambacho tayari ramani za Google zimebadilishwa tangu mwaka 2018, ingawa watumiaji wanaendelea kutumia ramani ya Mercator. Tangu kuanza kwa kampeni hii, Umoja wa Afrika umepata uungaji mkono kutoka makundi mbalimbali yanayoshinikiza serikali na mashirika ya kimataifa kusitisha mara moja matumizi ya taarifa zisizo sahihi kuhusu ukubwa wa bara la Afrika.
Hali ambayo msikilizaji nazidi kusonga mbele. Timu ya taifa ya Morocco inachuana na Zambia kwenye uwanja wa Nyayo, jiji kuu la Nairobi, Kenya, katika michuano inaendelea ya CHAN. Mechi hii inatajwa kuwa muhimu kwa Morocco kwani inashikilia nafasi ya tatu kwenye jedwali la kundi A na inapasa kusaka ushindi ili kujiweka sawa katika nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali ya mashindano hayo. Vijana hao wametia kibindoni alama tatu tu kufuatia ushindi dhidi ya Angola na kipigo kutoka Kenya kilisambaratisha hesabu zao.
Nipigia simu ikabidi nisonge pembeni kidogo hapa uwanjani Nyayo Kuna mgahawa unaitwa Kuche Kuche, ndio maana utakuwa unasikia vijiko na mabakuli na masinia wakati tunaifuatilia mechi ya Morocco dhidi ya Zambia. Nashukuru sana Nairobi kwema.
Kumekucha hapo Kuche Kuche bila shaka eh?
Naam, alafu wajua tena wengi wa mashabiki waliofika wa timu ya Kenya Harambee Stars walikuwa wanaomba sana ikiwezekana mechi ende sare hii, na kama haitowezekana sare basi sabati ni saa 2 DR Congo itakapocheza na Angola. Mojawapo kama itakwenda sare ya mechi hizi, basi tunaweza tukasema maguu yote 100 watakuwa wameingia robo finali.
Tupe kimsingi hapo hapo katika mahesabu ya kundi A yamekaaje bana? Robo fainali inanukia sasa kabla ya mechi ya mwisho ya weekend za makundi hizi.
Ya, bila shaka manake Harambee Stars walikuwa wanatamani sana na bado wanaomba, upo uwezekano mkubwa kwamba wakati wanacheza mechi ya mwisho Jumapili wasiwe wana ile pressure kwamba lazima washinde ama nini, yaani wewe wameingia robo finali bila kucheza hiyo mechi ya mwisho, na itategemea sana na jinsi hali ilivyo. Zambia inavyoelekea wataupoteza huu mchezo. Wanacheza vizuri sana, na kama Morocco watashinda basi Zambia watakuwa sio tu wameaga mashindano, watakuwa wamepoteza, itakuwa mechi ya tatu mfululizo kabla ya kucheza dhidi ya Kenya. Sasa wasiwasi ni kwamba Zambia ikicheza na Kenya itakuwa haina chochote cha kupoteza, na kucheza na mtu kama huyo huwa ni utelezi mkubwa sana. Morocco watakuwa na alama zao 6. Kumbuka wao walipiga Angola, wakapigwa na Kenya, na ndio hao wanashinda huu mchezo. Kwa hiyo watakuwa wanashikilia nafasi ya pili kabla Angola hawajacheza na Jamhuri ya Kongo majira ya saa 2 usiku. Hizi timu tatu, Morocco, Angola, DR na hata ile Kenya, timu zote nne bado zina nafasi ya kufuzu robo fainali. Na inavyoelekea itabidi mechi ya mwisho kabisa itaamua mshindi kutegemea na Angola itakavyocheza na DR. Maana kumbuka Angola wana alama 3, alama 4 haswa, walimpiga Zambia wakienda sare na Mkenya wana alama 4, na wakishinda dhidi ya Jamhuri ya Kongo watakuwa na alama 7 sawa na Kenya, na hapo kuharibu hesabati pakubwa sana. Ndio maana wengi wa Wakenya huku wanaomba sare mechi ya DR Congo na Angola saa 2 usiku ili Kenya moja kwa moja ingie robo finali.
Ali Hassan, umesema yote. Vipi kuhusu mashabiki? Hatua zipi zinazowekwa na kamati ya andalizi hapo Nairobi kuhusu tiketi za mechi muhimu na hasa za ya Jumapili kati ya Zambia na Kenya? Na ujibu kwa ufupi tu.
Hilo ndilo kaa moto, maanake ujuavyo siku ya Morocco walipocheza na Kenya uwanja ulifurika ajabu, na sasa CAF imeangusha shoka ikasema siku ya Kenya na Zambia Jumapili uwanja utachukua mashabiki 26,000 pekee, na tiketi tayari zimeuzwa hivi tunapozungumza, na mashabiki wameombwa wafike saa 5 kabla ya mchuano, maana mchuano ni saa 9, waanze kuingia saa 4, na kutakuwa na ulinzi mkali kuliko ilivyokuwa kwenye mechi za hapo awali, manake shirikisho la soka nchini FKF limeambiwa na CAF, ili ni shirikisho la soka barani Afrika, kwamba pakitokea tu na vurugu ama hitilafu yoyote siku ya Jumapili, basi Wakenya watapoteza uwenyeji wa haya mashindano, na Wakenya wanaangalia AFCON mwaka 2027. Kwa hiyo nafikiri kila Mkenya sasa hivi mitandao kuna ujumbe unaoendeleza unasema tusichome, yani wajitahidi waonyeshe nidhamu na kumewekwa maskrini, wameweka yale maskrini makubwa kwenye mitaa zaidi ya 6 hapa Nairobi, kwa wale ambao hawatakuwa na tiketi waende kule na ulinzi utakuwepo, waweze kufuatilia michuano hii nje ya uwanja wa Kasarani. Kwa hiyo hilo ndilo donda dugu.
Ali Hassan, nenda kaangalie kabumbu afu tutawasiliana baadaye kujua matokeo. Dakika 90 bado.
Asante, asante, nashukuru.
Shukran.
Ndio swala ambalo namna hiyo Sudi Mnette anazungumza na Ali Hassan Kauleni kwenye kuweza kuchora taswira uwanjani Nyayo, mambo yako vipi. Matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa. Tunashirikiana na shirika la DW. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow ili kupata habari kemkem, kedekede nyinginezo na za kuvutia, vile vile matangazo na vipindi. Vile vile penda like video au taarifa yote ile na vipindi inayokuvutia, na usisite kutoa maoni yako. Je, ungependa mada ipi tuzungumzie kwenye vipindi vyetu na habari yanayovuma kwenye mitandao? Turejee katika jiji la Bonn, DW studio za DW.
Yanaendelea. Taarifa nyingine ni kuhusiana na video ambayo ilisambaa Agosti 2 nchini Tanzania ikiwaonyesha wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kutoka UWT huko Geita walikuwa wapo katika hatua ya kugawana fedha. Kwa hiyo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imewakamata baadhi ya wanawake ambao wameonekana katika video hiyo na wako na wanahojiwa, ikionyesha kwamba kulikuwa kuna hali ya uhalali, kwamba kulikuwa kuna mambo ya rushwa yanaendelea kwa sababu walikuwa wanagawana pesa.
UWT ni umoja wa wanawake Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Unajua unasikika Rwanda wewe, Kongo, Burundi.
Aha, sawa kabisa.
Haya, endelea.
Alikuwa na Mulato Junior anasema ingekuwa ni Chadema hao mambo yangekuwa tofauti kabisa, lakini kwa vile ni watoto wa mama hao wanapenda kudekezwa. Sudi, muda wangu ukiwa unakata kabisa unaondoka, nikwambie tu huko Zanzibar mtiania na mgombea nafasi ya urais Said Sud kutoka chama cha AFP amesema iwapo Wazanzibari watamchagua atapiga marufuku uwepo wa vitanda vya futi 6 kwa 6.
Sababu kataja?
Ndio, kuepusha talaka na vijana wapate nafasi ya kuoa, kwa sababu kitanda cha futi 6 kwa 6 Sudi ni gharama kuliko futi 5 futi 4 kwa 4.
Watu wanasemaje? Bila shaka nimezusha gumzo.
Ni sawa kabisa. Watu wengi wametoa maoni wakisema kwamba pengine hii inaweza kupunguza pia hali ya ubakaji ambayo ni matukio yanatokea zaidi Zanzibar, lakini pia mahali yatapungua. Wewe Sudi, utakubali cha 4 kwa 4 ama 5 kwa 5?
Wana hilo swali nikitoka hapo nje tujadiliane.
Shukran sana.
Haya, asante. Tuendelee kusoma ujumbe hapa moja kwa moja, dakika zetu zinayoyoma katika ukurasa wa Instagram, Facebook hapa studio, katika chaneli ya YouTube. Rashid Suleiman anasema kiukweli hakuna haki za kibinadamu kwa watu wa Gaza. Haki hiyo iko kwa Israel na watu wa Magharibi. Haki za binadamu kwa Gaza ni uongo tu. D Malia wa Moshi, Makunduchi, Tanzania anasema nawatakia mkutano mwema Donald Trump na mwenziwe Vladimir Putin huko jimbo la Alaska, uwe wa kuvimaliza vita vya Ukraine. Watu wamechoka na vita. Ngarama Maluta anasema jamani, mbona Netanyahu hakosolewi kuhusu Gaza? Anafanya atakavyo na Umoja wa Mataifa uko kimya kabisa, wananyamaza eh? Kwa nini?
Meja Michael Njenga, mechi ya kala moto hii huenda ikaishia sare. Alikuwa anazungumzia hayo mahojiano yako Sudi huko Nairobi.
Bila shaka.
Lucas Zabron wa Bugalika, Mwanza, Tanzania anasema pongezi kwenu DW kwa kutupasha habari motomoto zenye uhakika. Lakini Deo Mbuba, kuna sababu gani ya mazungumzo ikiwa Urusi bado inaendeleza vita?
Hajad Omar, mimi kwa niaba yako tuwaage hapa studio na wasimamizi, msimamizi wa matangazo haya.
Asante sana kutokea studio za DW jijini Bonn. Basi narejea katika studio za Radio Fortune Africa, na wakati huu basi moja kwa moja, asante sana wala wote ambao wanatufuatilia vile vile na kuona Collins Olenja na Lynn Eva kuchukua wajibu muhimu sana kutufuatilia. Inapendeza sana wakati ambapo ukuta unazidi kukua pole pole tukisonga namna hiyo. Na wakati huu basi na kuomba simana kitu hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Haya, ili niondoke studioni basi, naitwa Kiziba Mkonga. Kwenye Kiziba Mkonga cha sasa, hata kama halipi ada au haleti matunzo au hamuoni mtoto au vyovyote vile, hawaoni watoto, bado anasalia kuwa baba. Baba mzazi, ila sio baba mwajibikaji. Epuka laana ya kumwambia mwanao baba yake amefariki dunia au hajulikani tena eti kwa sababu hamtunzi. Acha mtoto ajue ana baba aliye hai, ila ameamua kutoshughulikia majukumu yake. Wengine mmeandika hadi mashuleni kuwa mtoto ni yatima, kumbe ana baba, na hiyo ni laana.
Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.